Karibu tena mtazamaji. Muungano wa madaktari nchini KMPDU umetangaza kuwa madaktari wataingia kwenye mgomo nchi nzima kuanzia Novemba 30, wakiitaka serikali ichukue hatua za haraka dhidi ya malalamiko ya madaktari ya muda mrefu. Akizungumza mapema hii leo hapa jijini Nairobi, katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah amesema kwamba madaktari wanagenzi wanapaswa kusalia majumbani mwao, akiishtumu serikali kwa kushindwa kushughulikia mahitaji muhimu yaliyotolewa hapo awali kwenye mazungumzo yao.
This month alone, SHA is going to collect around 9 billion shillings. Interns created 30% of that, almost 3 billion shillings, from the work they do in the hospitals. Whatever the amount we are fighting over is less than 1.7 billion. Government cannot purport to be unable to pay the interns. Why do I say so? Because healthcare workers cost around 80 billion shillings in this country. Interns account for 30% of that work. So if you are to pay interns like everybody else, they'll be earning around 26 billion cumulatively. Yet what we are asking for is 3.8 billion only. So do the math. It's even cheaper to pay them what's right. But we have to lose interns in their numbers.
Wengi wao hawana uwezo wa kujilisha, hawana uwezo wa kupata nauli wa kwenda kazini, naye serikali za ugatuzi ina expect au madaktari kuwa hospitalini. Kwa hivyo kutokana na hizo frustrations na despair, au madaktari wamekuwa wakipewa mzigo ambao hawezi beba. Ndio maana leo kama KMPDU tumesema hatutasimamia tukiona mabaya au maovu yakitendeka na serikali. Ndio maana tunasema leo tunataka interns wote nchi nzima warudi nyumbani na waache kufanya kazi kutoka.